Karibu kwa awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo ambazo huanza mwendo wa saa 12:30. Naitwa Mary Kilobi.
Mimi ni Ahmed Dharwesh, karibu.
Na basi tupate taarifa kuu ambazo tumezipa kipaumbele.
Mbunge wa Matungulu anakuwa mbunge wa kwanza bunge la 11 kupoteza kiti chake.
Kwanza ilikuwa walimu, madaktari wameitisha na sasa wahadhiri wa vyuo vikuu waitisha mgomo.
We are not going to accept as men to be sat on by women. This is our time to speak.
Wanaume nao watishia kuratibu mswada mbadala wa ndoa ili waweze kujikinga.
Karibu. Baada ya Makueni, chama cha Wiper na NARC huenda wakarejesha tena uhasama wao debeni. Hii ni baada ya mbunge wa Matungulu Stephen Mule kupoteza kiti chake cha ubunge baada ya mahakama kuu ya Machakos kuamuru kuwa uteuzi wake haukuwa wa huru na haki.
Kesi dhidi ya Mule iliwasilishwa mahakamani na walalamishi watano waliodai kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na dosari tele. Takriban na kesi 188 ziliwasilishwa mbele ya mahakama tangu uchaguzi mkuu kufanyika mwezi Machi.
Stephen Mule, mbunge wa Matungulu kupitia chama cha Wiper, ameonja utamu wa majengo ya bunge kwa miezi mitatu pekee. Hii ni baada ya mahakama ya Machakos kuzima ndoto yake ya kuendelea kuketi katika jukwaa la waheshimiwa baada ya kubainika kuwa uteuzi wake ulikuwa na dosari. Punde baada ya uchaguzi mkuu kufanyika mwezi Machi, walalamishi Thomas Musau Malinda wa chama cha DP, Stephen Ndambuki Muli na Moffat Maitha wa NARC pamoja na John Mackenzie wa chama cha Mwaitu walifika mbele ya Jaji Lilian Mutende wakiomba mahakama kubatilisha uteuzi wa Mule kwa kigezo kuwa uteuzi wake haukuwa wa haki. Kupitia ushahidi wake mbele ya mahakama, Malinda alidai kwamba vituo vya kupigia kura vilifunguliwa kuchelewa, kuwepo udanganyifu wakati wa kura, hususan kupitia ulaji rushwa, na kwamba maajenti wao hawakuruhusiwa kuingia vituoni. Na hii leo Jaji Lilian Mutende kupitia uamuzi wake akatupilia mbali uteuzi wa Mule akisema kwamba uchaguzi uliopita haukufanyika kwa njia huru na haki katika eneo hilo. Mule hata hivyo hajapokelea kwa urahisi uamuzi wa leo ambapo amesema yupo tayari kukata rufaa.
Nasema hivi, hii ni vita ya Jubilee na CORD na mambo bado mapambano. Tutapambana na wao mpaka mwisho.
Mbunge huyu ni wa kwanza kwenda nyumbani tangu kesi za uchaguzi zilipoanza kusikizwa punde baada ya uchaguzi mkuu. Jumla ya kesi 188 za uchaguzi ziliwasilishwa mahakamani kote nchini. 78 kati ya kesi hizo ziligawanywa miongoni mwa mahakama zilizokuwa zikisikiza kesi hizo na kusikizwa na takriban majaji 98 walioteuliwa na Jaji Mkuu Willy Mutunga mwezi Aprili mwaka huu. Kesi 12 hata hivyo ziliondolewa na walalamishi. Kufikia sasa kesi 8 zimeamuliwa na 40 bado zinasubiri uamuzi wa mahakama. 30 kati ya kesi 188 zilizofikishwa mahakamani zilifutiliwa mbali, na kulingana na mwenyekiti wa jopo la kutatua mizozo ya uchaguzi mahakamani Jaji David Majanja, uamuzi kuambatana na kesi 101 zilizosalia utatuliwa kabla ya mwisho wa mwezi Agosti mwaka huu. Katika taswira kamili ni kwamba kesi 24 ziliambatana na kiti cha ugavana, 13 seneta, kesi 70 kuhusu kiti cha ubunge, kesi 9 dhidi ya wawakilishi wa wanawake, 67 dhidi ya wawakilishi wa kaunti na 5 dhidi ya maspika wa kaunti. Mahakama Kuu na mahakama ya rufaa zinashughulikia kesi 16 za rufaa. Kesi dhidi ya uteuzi wa Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa ya kwanza kuamuliwa na mahakama ya juu. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na huku msongamano wa magari jijini Nairobi ukiendelea kufyonza uchumi wa taifa, madereva wengi wameghadhabishwa na maafisa wa polisi wanaoelekeza magari jijini, huku taa za trafiki zikisalia kuwa kama picha, wengi wakizikiuka. Lakini gavana wa Nairobi pamoja na idara ya trafiki wameweka taa mpya za trafiki za kidijitali zinazohesabu muda wanaotumia madereva kusubiri kupata fursa ya kuvuka mizunguko barabarani.
Kila sekunde inahesabu muda wanaokaa madereva sawia na wapita njia wakisubiri kuvuka barabara, muda ambao kwa kawaida Wakenya wanaopoteza barabarani kufuatia msongamano wa magari, huku baadhi ya madereva wakikiuka sheria za trafiki. Taswira ambayo itawaondoa maafisa wa trafiki barabarani, huku madereva wakighadhabishwa na amri wanazowapa wakati wa kuelekeza magari.
Sasa kama ingekuwa taa, tunafuata sisi wenyewe madereva bila kufuata polisi, sababu polisi saa ingine unaona taa iko red, wanatuambia simama. Ndio, saa ingine iko green, wanatuambia simama. Sasa tunashindwa ni gani tutafuata.
Mkuu wa trafiki hapa jijini Nairobi, Patrick Lumumba, anasema kuwa mradi huu mpya utasaidia pakubwa kupunguza msongamano wa magari, hasa ikizingatiwa kuwa taa hizi mpya hufanya kazi kulingana na hali ya msongamano ilivyo.
Kutakuwa na control room ambayo itakuwa na CCTV kuangalia vile kuna wingi wa magari upande gani, alafu kutoka kwa hiyo control room watakuwa wana control kupeana muda mrefu kwa upande ule uko na magari nyingi.
Delta, Delta, Delta Charlie, Delta Charlie, hiyo inatosha.
Huku wakielekeza magari, kilichosalia ni muda tu hadi pale madereva watakapofuata taa hizi za trafiki kama ilivyo katika mataifa ya ughaibuni, huku teknolojia ikifanya kazi ya maafisa hawa wa trafiki.
Sana sana mi navuka wakati gari zimesimama, kwa sababu wakati mwingi sana kuna unapata hata maaskari wanafungulia gari hata wakati kuko green.
Kuna madereva wengine wako impatient sana. Kama pande hii imefunguliwa na mataa pande hii imefungwa, haezi ngoja.
Huku sekta zote zikifuata mfumo wa dijitali, huenda taa hizi mpya za trafiki zikasaidia kuondoa misongamano iwapo maafisa wa trafiki na Wakenya kwa jumla watazingatia sheria za barabarani. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na taarifa hiyo, mswada wa ndoa uliopendekezwa na wanaosubiri kujadiliwa bungeni umeibua mseto wa hisia, huku baadhi ya wanaume wakieleza namna mswada huo unavyowaudhi kwa kuonekana kutaka kuwakandamiza.
Na leo chama cha maendeleo ya wanaume MAWA kimetangaza kuwa kimebuni mswada mbadala utakaojali maslahi ya wanaume. Njoka akizungumza mjini Nyeri hii leo amesema kuwa baadhi ya vipengee katika mswada huo wa ndoa vinapendekeza ndoa iwe ya mkataba badala ya kudumu milele.
Huyu hapa Carol Nderi na taarifa kuhusu mswada mbadala kutoka chama cha maendeleo ya wanaume.
Akionekana kukerwa na vipengee kadhaa katika mswada mpya wa ndoa, anayedai kuzungumza kwa niaba ya wanaume si mwingine bali Nderitu Njoka alitangaza kuwa chama cha maendeleo ya wanaume MAWA kimebuni mswada mwingine wa ndoa utakaomkinga mwanamume dhidi ya unyanyasaji kutoka mkewe.
We are not going to accept as men to be sat on by women. This is our time to speak.
Kuwa mswada wa MAWA unapendekeza lifuatalo,
Until death do us part is a sick joke and may only apply to successful marriage relationships. In fact, it should change to read until separation, gender violence, or divorce do us part.
na kuwa kiini cha mswada huu kinaibua shauku.
This bill it is very possible that it has been sponsored by feminists and women who do not respect the men, and also women who don't have husbands.
Ugavi wa mali nusu bin nusu vilevile umemuudhi.
This matrimonial property bill wants to rob of men's property. You cannot just come in my marriage and come to divide my property just because we are married.
Na je, kuhusu kumuuliza mke wa kwanza idhini ya kumuoa mke mwingine?
An African man, once he decides to get married under a customary law, And his wife accepts that, she knows that that marriage is potentially polygamous. This man is likely to marry another wife or wives. And in that case, she does not expect any information.
Na basi chama cha Mawa kinatumai kuwa mswada wao mbadala utaweza kumkomboa mwanamume kutoka kwa minyororo inayomfunga katika mswada unaosubiri kujadiliwa. Carol Nderi, KTN Leo.
Naam, taarifa hiyo ya maendeleo ya wanaume nasema langu mie jicho tu, sio zidishi sipunguzi. Kando na hayo, shughuli za masomo na mitihani katika vyuo vikuu vya umma huenda zikalemazwa baada ya vyama vya kutetea maslahi ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo hivyo kutangaza notisi ya mgomo mapema hii leo. Viongozi hao Muga Kolale na Daktari Charles Muhawa wanailaumu serikali kwa mazoea ya kukiuka maagano baina yake na wafanyikazi. Wamesema kwamba mwezi wa Agosti utakuwa mgumu mno kwa wanafunzi, kwani watakosa huduma zote muhimu, ikiwepo serikali itazidi kujitia hamnazo juu ya maagano ya nyongeza ya marupurupu na mishahara.
We are therefore calling upon the government to ensure that 3.9 billion that had been agreed is paid without much ado, and we expect the payments to reach the staff not later than 5th of August 2013. In the event that the payments are bought, in the event that there will be miscarriage of justice, in the event that the government manufactures propaganda and lies to explain away the reality, we shall respond in the most articulated, the most respected, and the most sophisticated way to mitigate the mishap.
Now, then the government starts shifting goalposts. Then what we are asking ourselves, and we'd like the public to know this, then what is the need of having trade unions in this country if you can sit down with those trade unions, negotiate as agreed by law, sign an agreement, register the same in the industrial court, then you unilaterally decide to vary? Where are we headed to as a country? When agreements can be changed at the whims of an individual, where are we headed as a country? And when workers, as we sit here, workers in our institutions of higher learning are actually ready to down their tools.
Wamiliki wa ardhi inayozozaniwa huko Narasha, Naivasha, chama cha ushirika cha Ngati wamesema hawatokabidhi maskwota wa Kimasai ardhi hiyo. Wamiliki wa ardhi hiyo wametaka jamii hiyo ya Wamasai kuwasilisha stakabadhi za kuonyesha umiliki wa ardhi. Vilevile, waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku amelaumiwa kwa kuegemea upande mmoja katika mzozo huo.
Huku hali ya utulivu ikiendelea kurejea katika ardhi iliyokuwa ikizozaniwa na Narasha huko Naivasha, hii leo wamiliki wa ardhi hiyo, chama cha ushirika cha Ngati, wamesema kuwa hawatowapa ardhi ya ziada maskota hao wa Kimasai kama wanavyodai. Wamiliki wa ardhi hiyo wamesema kuwa tayari wameshawakabidhi jamii hiyo ya Kimasai ekari 4,000 za ardhi hiyo kama ilivyoamriwa na mahakama mwaka 2009, na hawawezi kutoa ardhi nyingine na kutoka maskota hao kutoa stakabadhi za kuonyesha umiliki halali wa ardhi hiyo.
Wamekusa pewa na chairman wao kwa hiyo shamba, lakini wao ni kukatalia pale, na kuna Masai wengine ambao wamenunuliwa shamba na KenGen upande wa Kidong na wanakataa kwenda.
Wamiliki wa ardhi hiyo waliwashutumu viongozi wa jamii hiyo ya Wamasai kutoka eneo hilo kwa uchochezi. Na huku hayo yakijiri, baadhi ya maskota wameshutumu katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi Joseph Ole Lenku kwa kuegemea upande mmoja.
The cabinet secretary is very much biased and is supposed to be neutral.
Naye mwenyekiti wa tume ya ardhi Dr. Mohamed Swazuri alisema kuwa kwa sasa uchunguzi unaendelea kujua haswa wamiliki halali wa ardhi hiyo ni wapi na arifa kuwasilishwa katika baraza la mawaziri ifikapo Septemba.
The commission is busy now gathering information of what is the status, who owns what, Who are these people who are on the ground? When did they come there? What arrangement do they have with the Kengen, who is supposed to be the, I'm told, is the owner of the land. But as a commission, we are still gathering information.
Vilevile Swazuri alisema kuwa idadi kubwa ya ardhi mkoani Pwani inamilikiwa na raia wa kigeni na kusema idadi hii huenda ikaongezeka kutokana na raia wa kigeni kuanza kuitikia wito wa kujitokeza kusema wanamiliki kiasi kipi cha ardhi katika kipindi cha siku 60 zijazo.
We have received quite a number of foreigners who have given us their documents for validation, but the number is still not encouraging, and therefore we shall still request them to provide us. Maybe you never know, in the last 2-10 days or so, everybody will be bringing in their titles for validation.
Isha Chidzuga, KTN.
Na mtazamaji, baada ya muda usio mrefu tutakuwa ni wenye kurudi kwako.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno furusha. Maana yake ondoa watu kwa lazima. Mfano katika sentensi, jamii ya Wamasai kutoka Naivasha walifurushwa kutoka kwenye ardhi ya Narasha.